Mzee huyu alikuwa rafiki yangu. Nilisema mimi namjua. Boma hii hapa mimi si mgeni. Tumekaa hapa na Mung'aro na huyo mzee. Na vile mnaona huyu mzee ni mzee ambaye alikuwa na maono. Tena alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anapenda watu. Ameishi miaka 89. Waswahili wanasema amekula chumvi. Kwa hivyo tunasherehekea maisha yake. Tunasherehekea maisha yake, maana yake maisha yake ilikuwa ni maisha ile sawa sawa, maisha ya ushujaa, maisha ya upendo vile mmeona. Amekuwa na shida akiwa mtoto, lakini amemudu yale shida zote na baadaye akalea familia. Mabibi 5 na watoto 32. Hiyo ni kwa jumla kama average watoto 6 kwa kila bibi. Sio ni rekodi kubwa sana. Hiyo ni yeye anafanana na nini mjomba wangu. Mjomba wangu ambaye alikuwa amezaliwa na mama yangu, walizaliwa watoto watatu. Yeye na wasichana wawili. Baadaye yeye akasema yeye atajaza yale ambaye baba yake hakufanya. Kwa hivyo akaoa mabibi watatu. Wa kwanza akapata watoto 12. Wasichana 6 na vijana 6. Wa pili akapata watoto 10, vijana 5 na wasichana 5. Watatu akapata watoto 8, vijana 4 na wasichana 4. Hiyo Mungu alipanga namna hiyo. Kwa hivyo akawa ni watoto 30, wasichana 15 na wanaume 15. Sasa huyu mzee amemshinda yeye na watoto wawili. Huyu mzee amefanya rekodi. Amefanya kazi kweli kweli ya kujenga Kenya. Ya kujenga Kenya. Amejenga Kenya. Sasa kitu kingine ambaye amefanya ni yeye alikuwa ameona mbele. Manake vile Meja alisema hapa, wanaishi pamoja. Hawaishi kando kando, watu mwingine amejenga boma pale, mwingine amejenga boma pale, wanaishi pamoja. Hii ni kitu muhimu sana kama kwa sisi kama Wakenya tukaendelea mbele. Maana yake vile tunavyojua zamani zile wakati ambapo ardhi ilikuwa kubwa, watu walikuwa wanajenga maboma. Kama mzee alikuwa na mabibi kama 5, amezaa watoto kama karibu 10, 20. Sasa ile wanaume wakishakuwa wakubwa namna hii, wakishaoa, kila mmoja anakwenda anapewa ardhi ajenge boma yake. Kila mmoja anakwenda ni ajenge boma yake papa na pale. Sasa hiyo imepitwa na wakati. Maana yake wakati hii unaona ardhi inaanza kuwa kidogo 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 kidogo. Kama mzee alikuwa kwa mfano na ekari 20, akawa na vijana 4, akagawia kila moja 5 5 5 5. Alafu huyo ambaye amepewa hiyo 5, akizaa tena watoto 4 au 5, atakuwa anagawa moja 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 moja. Alafu sasa huyo ambaye vile vile sasa ni mjukuu, akianza kugawa hiyo moja yake, itakuwa ni robo eka robo eka. Kwa hivyo tutakuwa na kitu inaitwa rural slum. Na kutakuwa hakuna mahali ambayo watu wanaweza kulima na kuzalisha chakula. Ndio sababu tunataka watu wanaishi pamoja. Watu wakiishi pamoja inaweza kufanya mpangilio mzuri zaidi. Maji inaweza kuletwa na serikali, inaweza kuleta stima, kuleta hata mambo ya kuchukua takataka na vio na choo, sewage. Na hapo sasa wakikaa pamoja, shule inajengwa hapo, vile kituo cha matibabu inakuwa hapo, alafu vile vile kunakuwa na pale ambayo watu wanaweza kwenda kufanya kazi, na soko vile vile inaitwa integrated community.
Haya ndio mpango tunataka tuone ikiendelea mbele huko. Na hii tunataka ni sababu mimi nimewambia watu wa serikali wanafanya mambo ya affordable housing. Hii affordable housing si tu mambo ya malazi, nyumba tu ya kukaa, lakini vile vile iwe na mpango zingine pale watu wanaweza kufanya kazi, kiwe na soko, kuwe na shule, kuwe na hospitali ya kutibu watu, na mahali vile vile ambayo watu wanaweza kwenda kujiburudisha, kucheza watoto na wazee vile vile wanaenda pale, wanatumia, wanapata kilalo. Mimi najua sana hata mgema saa ile amechoka na kwenda anapata kilalo. Wanasema ati mgema akisifiwa sana pombe fanya nini? Ya, wanajua rais hao wanajua ile maneno nasema. Kwa hivyo yale ni mpango ambaye tunataka tuone vile inafanyika katika hii taifa letu tukiendelea huku mbele. Sasa mimi nimekuja hapa, sitaki kusema mambo mengi zaidi. Maana nimeona wale wengine wamesema mambo ya siasa mingi. Leo sitaki kusema siasa. Lakini mambo mawili nataka niseme. Maana yake tuko hapa sasa, najua Wakenya wengine wako barabarani hapa na pale. Na hiyo ni haki ya kila mtu. Kwa haki ya kusema kama mambo hayaendi vizuri, unaweza kujitokeza na ukafanya maandamano. Maandamano imehalalishwa na katiba yetu. Lakini maandamano yanataka ifanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka miwili iliyopita. Na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani. Lakini ubaya ni kwamba tulipokuwa tukitoka namna hii, tear gas. Tear gas inapigwa kwetu. Sasa kila kianza namna hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya. Mnaona nchi zingine kama kule Marekani, kule Ulaya, kule Ufaransa, maandamano yafanyika kila mara. Juzi Israel ilipopiga Iran, kulikuwa na maandamano London, New York, Paris, hata Tokyo. Lakini wanakwenda wanamwambia polisi, tutafanya maandamano, wanakubaliana na polisi, maandamano itatoka hapa mpaka pale, kutoka saa hii hadi saa hii. Ikikwisha pale wanatoa matamshi yao pale, alafu wanatoka. Hiyo ndio maandamano ambayo inakuwa ya amani. Tunataka tuweke sheria ili maandamano isilete shida. Kama juzi mliona mwaka jana, yule jamaa anaitwa Malema huko South Africa alisema ataleta nchi standstill, na akakubaliwa, akakuwa na watu wengi walitoka pale moja wakatembea mpaka pale mwingine, wakamaliza, wakasema mambo yake yote, wakafoka foka, mambo yakakwisha namna hiyo. Lakini sababu hapa sisi tunaleta fujo, watu wanapigwa, watu wanauawa, hiyo ndio sababu maandamano inakuwa na shida katika taifa letu. Hii ni maneno mimi nimeshaambia hata serikali hapa. Tunataka yale maneno yakwishe. Sasa iko maneno ambayo niliongea juu yake juzi, ati wakati tulikuwa tunafanya maandamano watu walikuwa wamepata majeraha. Kuna wengine ambao walikufa, hiyo ni 2023. Hata mwaka jana wengine walikufa. Ili tumalize hii maneno yote kama Wakenya, tuanze safu mpya. Nilisema wale ambao walikufa wazazi wao wapate nini? Fidia. Na hata wale ambao mwaka jana wa Gen Z iwe namna hiyo, na wale ambao wako sasa katika hospitali vile vile wapewe pesa ya kupata matibabu. Hii maneno ikwishe, tuanze safu mpya, tukaendelea mbele. Hii itaweza Kenya itakuwa kuja pamoja Na tutatembea kama taifa moja. Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo, nchi haiwezi kuendelea mbele mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha, tunarudi, tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje, alafu jitokeze, fanya kampeni vile inafanyika katika nchi zingine. Na kule Marekani watu wanangoja mpaka mwisho wa mwaka wa tatu ndio anaanza kutangaza, mimi nitasimama, mimi nitasimama. Hii mambo ya kusema ati mimi tunataka kutoa hii, ikifika wakati ile simama na wewe mwenyewe utafute watu upige wewe kura. Kusema wewe unataka utatoka, wananchi ndio utatoa mtu nje, sio wewe. Kusema ati wewe ni uko na shareholders, hapa ni shareholders, wale wengine wako na shares mingi zaidi, wako wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Na kama wewe huna shares, mbona unatoa ushuru? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares? Hiyo tunasema hii ni mambo ya ujinga ambayo haina maana hata kidogo. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Kenya moja. Aka tuko na tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja. Kenya is one. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nasema Mungu aweke mzee wetu pahali pema peponi. Wacha niulize ndugu yangu William Samoei Ruto aje naye angoe na nyinyi. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister, tafadhali tunaweza keti chini. Familia ya mzee wetu Gideon Baya Mung'aro ukiongozwa hapa na gavana wetu wa Kilifi, ndugu viongozi, the Right Honorable Prime Minister, mawaziri mlio hapa, makatibu, magavana.